Lakini katika tafakari ya leo, hasa katika somo la Injili ya Mathayo sura hiyo ya 18, katika masomo ya misa siku ya leo, Yesu anatuambia kwamba tujifananishe na watoto wadogo. Nasema yoyote asiyejishusha, asiyejinyenyekeza kama mtoto mdogo hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Somo hilo limenigusa kutafakari siku ya leo kuhusu fadhila ya unyenyekevu. Kama unavyotazama rosari yako ina punje nyingi zinazoshikiliwa aidha na kamba au na chain, na bila hiyo kamba hizi punje zinaanguka, hazina maana, haziwezi kukaa pamoja. Fananisha hizi punje za rosari na fadhila nyingi ambazo Mungu anatukirimia. Ndio hizi fadhila tatu tunazoziomba hapa: mapendo, imani, mapendo, matumaini, fadhila ya uvumilivu, usafi na fadhila nyingine nyingi ambazo unaweza kuwa nazo. Lakini fadhila hizi zote zimeshikwa na fadhila moja ya maana sana ambayo ni unyenyekevu. Nafananisha unyenyekevu ni kama kamba iliyoshika fadhila hizi zote. Pasipo hiyo, hizi punje zote zinaanguka, hizo fadhila zote zinaanguka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba watakatifu wote mbinguni wamekwenda mbinguni kwa fadhila mbalimbali. Wapo waliosaidia maskini, wapo waliouawa, wapo walio nini, lakini wote wana fadhila ambayo moja inayofanana ni fadhila ya unyenyekevu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia katika Injili ya Mathayo sura hiyo ya 11 kwamba jifunzeni kutoka kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Pole na unyenyekevu wa moyo. Anasema nini ambacho Yesu alituomba tujifunze kwake? Anasema tujifunze unyenyekevu. Unyenyekevu. Hakusema tujifunze namna ya kutoa pepo, kufanya miujiza na nini. Anasema ili hayo mengine yote muweze kuyapata, jifunzeni kwangu unyenyekevu. Na unyenyekevu mkubwa aliofanya ni ule tunaosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 2, Kenosis, alijishusha. Anasema akatwaa mwili akawa mwanadamu kama sisi kwa kila kitu isipokuwa katika dhambi. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali kwa unyenyekevu alijishusha, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Malaika, leo ni Jumanne, na katika Jumanne kadiri ya desturi ya kanisa ni siku ambayo tunaadhimisha kuhusu malaika walinzi. Mara nyingi napenda kufanya misa katika siku ya Jumanne, kufanya misa kwa ajili ya heshima kwa malaika. Malaika hawa tunajua kabisa yule malaika muasi Ibilisi alishindwa kwa kukosa fadhila hiyo ya unyenyekevu. Alijitazama akaona uzuri wake, na alipoelezwa kwa mpango kwamba Mungu angejishusha kama mwanadamu, akaona siwezi kumwabudu Mungu anayeshuka katika hadhi ya chini kabisa kuwa huyu mwanadamu asiye na chochote, na Mungu nataka kuwa hivyo, mimi sitakuabudu. Na kwa hilo akakosa kabisa, akatupwa kwa milele yote. Kwa hiyo tunaweza kusema ni fadhila peke yake ambayo tunapaswa kumwomba Mungu kila siku ya maisha yetu. Na kuna njia nyingi ambazo tunaikosa hii fadhila. Katika kitabu cha Mithali sura 22 nasoma hapa, anasema thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana, thawabu ya unyenyekevu, matunda ya unyenyekevu. Anasema hivi, Mithali 22 aya 4, thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri, heshima, uzima. Anasema thawabu ya unyenyekevu ambayo anasema unyenyekevu wa kwanza ni kumcha Mungu, lakini thawabu yake utajiri, heshima, uzima. Injili inayotuongoza katika tafakari yetu, hem tupite katika Injili ya Mathayo, no, Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 11. Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 11. Akawaambia mfano wa wale walioalikwa alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukwambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakweza. Wapendwa, kuna mengi sana ya kusema kuhusu umuhimu wa fadhila hii. Na hamna siku ambayo utaweza kusema au ukajiona kwamba wewe ni mnyenyekevu. Na ukitamka tu kwamba mimi ni mnyenyekevu, tayari umeshakosa unyenyekevu. Maana hata mnyenyekevu kujifahamu ni ngumu sana, kwamba kujua kwamba kusema mimi ni mnyenyekevu, hiyo tayari ni kuonesha kiburi. Kwa hiyo basi tunapitia kwa mafundisho leo hasa kutoka kwa Mtakatifu Benedict. Mtakatifu Benedict huyu monaki na mwanzilishi wa maisha haya ya kitawa, ambaye kwake tunajifunza mengi. Yeye alituandalia katika mafundisho yake hatua 12 za unyenyekevu. Hatua 12 za unyenyekevu. Kutoka labda hapo tumtazame mama yetu Maria ambaye tunamuomba atusaidie, atuondolee kwa maombezi yake Mungu atuondolee vifungo. Na hasa yeye anakuwa na nguvu hiyo kwa sababu katika wanadamu hakuna kiumbe ambaye ana unyenyekevu, aliyekuwa na unyenyekevu kama wa Maria, kama wa Maria. Kwa hiyo na kutoka kwa Maria mama yetu vile vile tuweze kuchota hapo kitu gani tuweze kufanya ambacho kita endelea kutuweka huru. Na unyenyekevu ni dhambi ambayo kukosa unyenyekevu nasema inajificha katika mengi kabisa. Unaweza kusema maana hapa sijakosa unyenyekevu, lakini nasema iko very subtle, yani kuitambua au kusema hapa nimekosa unyenyekevu ni ngumu. Kwa hiyo inabidi kuangalia kila wakati kwa sababu Mungu ametuahidia kwamba tukijidhili, tukijishusha tutakwezwa, na tumesikia thawabu zake za fadhila hii ambayo ni ya muhimu sana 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 sana, ambayo tunahitaji hata katika sala zetu. Tunafahamu katika mfano ule wa yule mtoza ushuru na mfarisayo walioenda hekaluni kusali, wanapo sali mbele ya Mwenyezi Mungu, jinsi ambavyo mtoza ushuru anasali kwa unyenyekevu, lakini mfarisayo namna anavyosali, namna kwa majigambo na kujisifu kwa fadhila zake, na anatoka katika sala akifikiri sala zake zimesikiwa, anasema huyu alitoka hakupata kitu, lakini yule mtoza ushuru anatoka katika sala akiwa amepata thawabu, kwa sababu sala yake imebeba au ilibeba unyenyekevu, ilibeba unyenyekevu. Kwa hiyo tujifunze kuhusiana na unyenyekevu. Tunasoma vile vile katika Mwanzo sura ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 32 aya 22 hadi ya 32, jinsi ambavyo Yakobo anapambana na Mungu, anasema anapambana na Mungu na katika nyakati zile anasema alipambana akashindwa, anasema mpaka anamwambia Mungu sikuachii mpaka unibariki. Na tangu mwanzo Yakobo alikuwa akifanya maisha yake, alifikiri kwa ujanja wake na nini, unaona anachukua baraka za Esau kwa kudanganya, na alifikiri maisha yake anaweza kuyaongoza peke yake, mpaka pale alipopambana na anaambiwa akavunjika uvungu wa paja lake, akatambua kwamba kumbe sasa napaswa maisha yangu yaongozwe na Mungu, na pale anapewa jina jipya, anaitwa Israeli. Kuna watu walioshushwa. Mtume Paulo naye wakati ule anaitwa Sauli, alikuwa na nguvu na mamlaka, aliweza kuchukua hata barua, akapewa barua na Mafarisayo kuambia kwamba Wakristo waue, lakini anapokutana na Mungu anashuka na kuwa mnyenyekevu na anabadilika. Na karakta nyingi katika Biblia. Tupitie hizi hatua kwa haraka leo, hatua 12. Nimesema hatua hizi tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Benedict, hatua 12 za unyenyekevu, na hatua hizi ni kama ngazi, hiyo ngazi ambayo Yakobo tunasoma hapo aliona anapanda hizi ngazi. Na basi mimi na wewe tuangalie, je, kwenye maisha yangu, maisha yako, ninajitahidi kuwa mnyenyekevu? Kwetu mapadri katika nadhiri au ahadi tunazoweka, ahadi mojawapo ambayo kwa hiyo inahitaji gharama kubwa ni ya utii au unyenyekevu. Kukubali kwenda usipotaka, kufuata matakwa ya mwingine. Na kwa macho ya kawaida tunaweza kuona ni jambo rahisi, lakini si rahisi hivyo, kwa sababu kama mwanadamu ni hulka ya mwanadamu kutaka kujiamulia peke yake. Na tuko katika zama ambazo watu wanapenda kufanya wanavyotaka. Nasema kuamua mwenyewe. Nasema mimi na mara nyingi nasema ni utatu usio mtakatifu. Tunapenda kila kitu kujitazama wenyewe. Me, myself and I, peke yako. Hutaki mtu akwambie kitu. Lakini anayejifunga katika fadhila ya unyenyekevu ni mtu ambaye yuko katika ulinzi mkubwa. Yuko katika ulinzi mkubwa. Na hatutaki tupoteze ulinzi huo. Hatua ya kwanza, la kwanza ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Mnyenyekevu ana hofu ya Mungu. Kwa maana nyingine ni kuwa mtii kwa amri za Mungu na amri zote za Mwenyezi Mungu. Kutambua kwamba Mungu ni Mungu na wewe si Mungu. Wewe si Mungu, mimi si Mungu. Nasema kutokuchagua. Tuko katika nyakati ambazo unajua unapoenda supermarket unachagua kile unachokitaka. Unasema bidhaa hii naitaka, hii sitaki, hivyo. Kwa hiyo speak and choose. Lakini unapokuja kwa Mwenyezi Mungu hakika hisishiki. Agizo hili nalishika, hili silishiki. Kuyabeba yote, kuyakumbatia yote. Inapokuja kwenye masuala ya miongozo, amri za kanisa, wapo ambao wanasema mimi amri hii ya kanisa nitaifuata, hii sitaifuata. Kwa mfano kanisa linafundisha kuhusu labda vidhibiti mimba. Nasema mjifunze njia asili ambazo zinaendana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Au nasema amri zote za kanisa nimezishika, lakini hii hapana, hii siwezi, hii nimeshindwa.
Hiyo hapo ni kuchagua kujifanya Mungu wakati wewe si Mungu. Kwa hatua ya kwanza hii tunasema hofu ya Mungu. Nasema kumcha Bwana, kuwa na hofu ya Mungu ni chanzo cha maarifa, ni mwanzo wa maarifa. Nasema tuko katika nyakati ambazo hata unasema ile soni au aibu tu ya mambo kusema hapa ni mahali patakatifu, hili jambo ni takatifu, basi nimwogope Mwenyezi Mungu. Lakini tunapoteza hiyo hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hatua ya kwanza nisema nisipoteze hofu. Na hapa niongeze ili kusema kwamba hata hofu ya matakatifu. Si ajabu basi watu kufika mahali hata kukebei au kudharau mambo matakatifu, kupuuza mambo matakatifu. Hatua ya pili nasema usijisumbue kujipendeza mwenyewe. Kama ambavyo tumesikia kwamba kujipendeza mwenyewe, huyu ambaye amealikwa anachagua siti ya mbele. Kutafuta nafsi yako. Nasema muovu ni yule ambaye anasema muovu kukosa unyenyekevu wakati mwingine ni kujitazama mno mwenyewe kuliko wengine. Daima katika maisha yetu ni kutafuta faida ya mwingine. Kila mmoja akitafuta faida ya mwingine, basi maisha yanakuwa bora. Kila mmoja anasema leo nitampendezaje au nitafanya nini mwenzangu leo afurahie maisha yake. Kila mmoja akifanya hivyo, tunaishi maisha ya unyenyekevu kwa namna hiyo. Kutamani vizuri zaidi kuhusiana na mwingine. Yeye aongezeke kama anavyosema Yohane, huyu aongezeke mimi nipungue. Labda ni kama wanandoa, unasema leo nitafanya nini? Baba unasema nitafanya nini mke wangu afurahi? Mama unasema nitafanya nini mume wangu afurahi? Au watoto wangu wafurahi? Watoto wanasema tutafanya nini? Au leo nifanye nini ili wazazi wangu wafurahi? Kila mmoja anatafuta faida ya mwingine. Hivyo ni vizuri, hasa ni muhimu sana kwa watoto, wazazi. Kila mara unapohisi unataka kujipendeza mwenyewe, nenda kinyume na hisia hiyo. Unapohisi kwamba unataka kujipendeza mwenyewe, kuchagua mwenyewe. Natoa mfano tu mdogo, labda ni mezani unakula, ni hulka ya binadamu kutamani kilicho kizuri kwanza. Lakini unaweza kujitrain, kujizuia, sema hapana. Anza mapema kuwafundisha watoto kuto kujipendeza bali kuwapendeza wengine. Hii italeta amani nyumbani. Pili, itasaidia kuwa na furaha. Huo ndio mlango wa furaha. Hiyo ndio ngazi ya furaha. Ndio ngazi ya furaha. Kutafuta hivi. Ikiwa mwenzangu litampendeza hili, haimaanishi kwamba usijitazame mwenyewe, lakini kuwatanguliza wengine mbele. Hatua ya tatu, kuwa mtii kwa wakubwa wako. Nasema hamna mtu anayeweza kujiongoza mwenyewe. Tunahitaji kuongozwa, mwanadamu yeyote. Na nimesema aliye chini ya mamlaka yuko katika mikono salama. Ukiona you are law to yourself, kwamba hauna authority yoyote, maisha yako unaamua wewe peke yako, haumsikilizi yoyote, huna mahali ambapo mtu anaweza kukuambia hii fanya na ukasikilize sauti huku, usifanye kile ambacho umekatazwa kufanya, uko katika hatari kubwa sana ya kiroho, kubwa sana. Sema mnafika mtu mahali anasema mimi naweza kujiamulia chochote ninachofanya, hamna mtu ananiuliza kitu, uniambii kitu. Anasema huko mtaani tunasema wewe utaniambia nini? Utanieleza nini? Watu tunapoteza fadhila hiyo ya muhimu ya unyenyekevu. Basi kama unajiongoza mwenyewe basi unaelekea motoni. Shetani tu anajiongoza mwenyewe. Kwa hiyo vile vile hapa niseme kwenye maisha haya ya kiroho ni vizuri hata katika maisha ya kiroho kutafuta, kumwomba Mwenyezi Mungu sana upate mtu atakaye kuongoza kiroho. Sio yule tu atakaye kuambia yale unayopenda kuyasikia, lakini hata wakati mwingine kukuambia yale usiyopenda kuyasikia, ambayo utakuwa tayari kuisikiliza sauti yake na kuitii. Nasema ni hatari sana kwenye maisha ya kiroho kwenda peke yako. Hawa watakatifu wote tunaowasikia, sijui Mtakatifu Sister Faustina, katika kwa tunapata ujumbe wa Mungu, watakatifu wote, hakuna mtakatifu ambaye hakuwa na kiongozi anayemtii. Nimesema hapa inahitaji kusali sana kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie upate mtu. Inaweza kuwa ni mchungaji wako, yani kuhani wako, au inaweza kuwa ni mtu ambaye unajua kabisa huyu ana busara. Kuwa mtii kwake. Nyakati zetu tunaangalia labda sisi huku kanisani, unasema labda watu wanakuja kufunga ndoa, anatafuta labda msimamizi wa ndoa. Unaona kabisa anatafuta mshikaji wake, mtu ambaye hawezi kumwambia chochote hata akipata shida au akiwa na jambo lake linalomsibu katika ndoa yake. Tunaelewa maana yake kweli?
Ikiwa adui atakwambia ukweli, ni afadhali huyo adui kuliko rafiki ambaye hatakwambia ukweli. Kwa hiyo vile vile niwe na mahali ambapo ninatii. Wale ambao wanazunguka zunguka katika makanisa au madhehebu. Unajua sisi kama Wakatoliki tuna kidogo tumekingwa kidogo na hii kwa sababu ya tuko katika kanisa ambalo viongozi wake wana mamlaka zilizo juu yao. Kama padri nina mamlaka iliyo juu yangu ambayo kwayo naitii na kuiheshimu. Lakini askofu vile vile ana mamlaka iliyo juu yake ambayo kwayo anaitii na kuiheshimu. Kwa hiyo tunakuwa na usalama, hata usalama katika mafundisho ambayo tunasema kwamba kama kuna mafundisho ambayo ni kinyume na kanisa, basi najua kuna mamlaka ambayo itaniambia hili si sawa na labda unapotosha watu. Lakini ukienda mahali ambapo mtu yeye ndiyo mamlaka, ndio kila kitu, hana mtu yeyote aliyeko juu yake, anachosema ni sheria, ni amri, huko katika hatari. Hatua ya nne ya unyenyekevu, nasema hizi ni steps au ni ngazi za unyenyekevu, ni kuwa mvumilivu, kuwa na uvumilivu wa kimya na wa subira kwa kila kitu unachopata kutoka kwa wengine. Yaani kwa maneno mengine, usinungunike. Watu wanaonungunika mara nyingi si wanyenyekevu. Na inarudi katika habari ya wana wa Israeli, dhambi yao kubwa ya malalamiko na manunguniko ikawakosesha nchi ya ahadi. Na mtu unaweza kukaa naye akakueleza litania ya malalamiko na manunguniko. Ananungunika na kila kitu. Nakumbuka tukiwa katika seminari, rekta wetu mmoja alikuwa anasema, "Je, wa seminari mtakuwa mapadri? Lakini nawaonya masengenyo na manunguniko. Sasa mnaweza mkakaa mahali mkaanza kusema, mnaanza kusema hao waumini wetu wako hivi na hivi, mnaongea, mnalalamika, mnanungunika. Mtatoka hapo mtaanza kusema na wenyewe, mtamsema papa, mtasema kanisa likoje, mnamsema askofu, mnanungunika, mnafanya nini? Mtajikuta mpaka mnaanza kunungunika, mnamsema Mungu au mnamlalamikia Mwenyezi Mungu. Sema ni dhambi mbaya. Kwa hiyo mara nyingi manunguniko si unyenyekevu. Unyenyekevu yuko tayari kupokea. Hata wakati mwingine jambo ambalo unaona kabisa hili lingelipaswa kulalamika, ningepaswa kunungunika, ningepaswa kuumia. Lakini wakati mwingine tunaona hatustahili hayo mateso, hayo mateso. Padre Pio Mtakatifu alisingiziwa mambo mengi sana katika utume wake. Na wakati mwingine alionekana yuko feki, hata miujiza aliyokuwa madonda yale aliyopata, alinyimwa kuadhimisha misa kwa miaka mingi, nasema zaidi ya miaka 10 na alikuwa akifanya misa peke yake private tu. Lakini nasema alitii, na katika nyakati hizo za utii wake na kukaa kimya ndivyo ambavyo Mungu alimpa neema nyingi zaidi. La kukumbuka hapa ni kwamba ikiwa mimi nimeshawahi kutenda dhambi hata moja tu, ningalipaswa kutengwa kabisa na uso wa Mungu kwa dhambi moja tu ya mauti. Kwa hiyo chochote kinachonipata sina sababu ya kulalamika zaidi, kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hata wakati mwingine watu wanaotuzunguka wanaweza kutuambia hustahili kutendewa hiki. Na mara nyingi sauti hiyo inayosema hukustahili kufanyiwa hivi ni sauti ambayo wakati mwingine bila kuwa makini inaweza kuwa inatoka kwa yule adui, ili tubebe kiburi na Mithali anasema kiburi huja kabla ya anguko. Mithali sura ya 16 ya 18. Kwa hiyo hisia ya kusema sistahili mara nyingi ni kiburi. Unyenyekevu inasema inatutaka tuwe na utulivu, kuwa na subira, kuwa na uvumilivu na kuwa na utulivu, kuwa na utulivu. Hatua ya tano ya unyenyekevu ni kujitahidi mara nyingi kuungama dhambi kwa makosa kwa unyenyekevu na kwa ukamilifu. Hakuna kinachoweza kunyenyekeza zaidi kuliko sakramenti ya kitubio. Hakuna. Mara nyingi watu wanapokuja kuungama binafsi kama muungamishi, ninaona ni watakatifu wanao, yani ni watu wanaojitahidi kuwa watakatifu. Hata mara moja usifikiri yule anayekuja kuungama ni mdhambi kuliko wadhambi wengine. Ni mtu ambaye anaona kabisa anastahili kujipatanisha na Mungu na yuko katika hatua za unyenyekevu. Ni mtu ambaye aliyeanguka anayetaka kusimama. Ndio maana mara nyingi nawaambia asante sana kwa kuja, hongera sana kwa kuja, kwa sababu ni hatua kubwa ya unyenyekevu kukubali kwenda kujianika Kwa Mungu kupitia kwa mwanadamu huyu aliyepewa nafasi hii asiyostahili ya kusikiliza, kuwa sikio la Mwenyezi Mungu, kuweka uchi udhaifu wako. Hapa nasema ni vizuri vile vile katika sakramenti ya upatanisho, ili uibebe na fadhila ya unyenyekevu, kujitahidi kuwa na muungamishi mmoja. Kama unaweza. Nasema naenda kwa kuhani yule yule, anajua jana nimekosa, nimeungama, kesho nimekosa, naenda tena pale pale ili niweze kupiga hatua. Lakini wakati mwingine basi kama wanadamu tunakuwa na hofu na kiburi, fulani ameshanijua sana, ngoja niende kwa huyu anijui. Wakati mwingine tunatana pale, nasema ukienda mahali wewe ni padri mpya, basi watakuja kwa sababu wafahamu, watakuja wengi kuungama kwako kwa sababu huwajui. Sasa hiyo si hatua ya unyenyekevu. Au wakati mwingine una waumini unatafuta padri yule mzee mzee yule ambaye hatasikii vizuri. Kumbuka hatua ya tano inasema kwa unyenyekevu na kwa ukamilifu. Na tunapoungama kusema kwanza dhambi za mauti, dhambi za mauti. Tusifiche dhambi za mauti katika ile nafasi unasema na zingine nilizosahau nikijua kwamba nakumbuka. Kwa hiyo nitakuwa sijaungama, nimeenda kwenye kitubio, badala ya kuungama nimetoka tena na dhambi nyingine ya kuficha dhambi na ya kiburi na ya kuchezea matakatifu. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara 7 kwa siku na hata huinuka zaidi ya mara 7. Mimi na wewe ni nani? Papa Francis alikuwa akiungama kila baada ya wiki. Nani papa? Na wakati mwingine alikuwa akiungama kila baada ya siku 2, wanaungama kila wakati. Kwa hiyo hatua ya kuungama, nikijiona inapitisha mwezi, miezi sijaungama, basi mimi na fadhila unyenyekevu tuko mbali kabisa. Na si ajabu wengine husema kwamba padri, nikaungame, nina dhambi gani? Kwani nimeua? Ukifikiri kwamba kuua tu ndio dhambi. Kwani nimezini? Ukifikiri kwamba kuzini na tena hata hiyo si mbaya zaidi kuliko hii ambayo unaikiri hapa, dhambi ya kiburi ni mbaya hata kuliko hizo zingine zote. Maandiko yanasema tukijidanganya hatuna dhambi, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Na tunasema kila mara tunapoanza ibada tumekosa kwa Mwenyezi Mungu kwa mawazo. Je, hata kwa mawazo hujamkosea Mwenyezi Mungu? Haya, kwa maneno hujamkosea Mungu? Kwa matendo ambayo labda tunafikiri labda kwa hamna tendo lililotenda ambalo namkosea Mwenyezi Mungu. Je, kwa kutokutimiza wajibu? Hapo ni unajidanganya, ninajidanganya, nimemkosea Mungu. Ndio maana ili nikiona nafika mahali najiona mbona sina chochote cha kuungama, basi nijue kwamba sijapata muda wa kujitafakari, sijamwalika Mungu Roho Mtakatifu. Na ukikaa mbele ya Mungu Roho Mtakatifu kumwambia Mungu Roho Mtakatifu, fungua macho yangu niuone ubaya na uovu wangu niliyokukosea, utashangaa dhambi nyingi sana ambazo ungepaswa kulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatua ya sita ya unyenyekevu ni kukubali wakati mwingine mambo magumu au kazi ngumu, hasa zile tusizozipenda, bila manunguniko, bila manunguniko. Sema, ni hulka yetu wanadamu kuchagua yaliyo mepesi, yaliyo mepesi, yaliyo mepesi. Natania sema, Natania na Waswahili wanasema mzigo mzito mpe msukuma. Sema, mimi sistahili kubeba yaliyo magumu, ni fulani anastahili. Mimi sistahili kuwa mahali pagumu, ni fulani anastahili. Hili sema, niko tayari kuchagua hiki ambacho kwa mwingine hataki, lakini mimi nitakifanya kwa upendo kwa Mungu, kwa sababu najua kwa kufanya hivyo ninajichotea neema zaidi zaidi kuliko ningekubali mapenzi yangu. Ni hapa ni kama nikusema kwamba nisichague mapenzi yangu. Hapa ni mfano, labda wewe ni mzazi, labda ningelipaswa kumbadilisha mtoto, labda amejisaidia kila wakati. Au wakati mwingine unaweza kufanya kwa kunungunika au kusema isifanye. Kama tulivyosema mwanzoni, kunungunika ni ishara ya kiburi. Hata wakati mwingine kutokukubali kazi, unasema hii kwa heshima yangu, kwa hadhi yangu nisingeifanya. Hatua ya saba. Leo siwaoni live, sikuteni nazungumza mwenyewe hapa. Kama mpo naomba mcomment hapo, tupo. Leo nimeacha nini yangu ya kutazama. Kama tupo naomba mnitie moyo hapo kwenye comment kama mpo. Tuko hatua ya ngapi sasa? Hatua ya saba. Hatua ya saba. Hatua ya saba. Asante Martha, tupo. Unyenyekevu si kusema kwamba wewe ni duni kuliko wote. Huo pia ni uongo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kufikiri kwamba kukunja kuinamisha kichwa chini, kutembea kama kondoo, hapana. Unajua mnyenyekevu ni yule mtu ambaye unajua nguvu zako na unatambua udhaifu wako.
Asante, kumbe tupo. Manueli, Nora, Anande, Teresia, Grace, Pulkeria, Anacleta, Christina, Justina. Asante, kumbe mpo. Somo linaeleweka au tumalizie hapo tuingie kwenye rosari? Manake wengine hapa tunasubiria. Father, simalize mapema tusali tukalale. Ngoja kwanza leo hii dozi ya unyenyekevu tukae nayo vizuri. Tubebe kwa sababu sala zetu vile vile zinahitaji ili tupate majibu zaidi, tupate hizo thawabu, tupate utajiri, tupate heshima, tupate uzima. Lazima tuibebe fadhila hii ya unyenyekevu wote, mimi na wewe, itusaidie. Nasema si vizuri kusema kwamba upo tu, kwamba mimi ni mnyonge kuliko wengine. Basi kwa hiyo Father tuishi kwa unyonge unyonge. Hapana. Unaweza kuwa mnyenyekevu na ukawa uko very confident. Unajiamini, unajua kabisa hichi Mungu amenipa karama, amenipa uwezo. Unajua kuna wengine labda unamwambia mtu jambo hili umelifanya vizuri. Anasema si mimi, ni Mungu tu. Ni kweli ni Mungu, lakini amekupa nguvu hiyo ili jambo unaweza kulifanya vizuri. Huo ni unyenyekevu vile vile, kukubali nguvu zako, kukubali uwezo Mungu aliyokupatia. Ni unyenyekevu. Akikusifia sema asante, shukuru Mwenyezi Mungu, sababu hiyo ni karama yako Mungu amekupatia. Lakini vile vile kutambua kuna mambo mengine huwezi, kutambua udhaifu wako. Ni kama mwanajeshi. Unajua mwanajeshi anaweza kutembea na sheria mbili. Na hizo sheria mbili ni zote zinahusu unyenyekevu. La kwanza, atambue nguvu alionayo, silaha alizonazo, lakini atambue limit ya nguvu alizonazo zinaishia wapi. Ata survive. Ata survive kwenye hivyo vitu. Akitambua nguvu zake atajua uwezo wa kutumia silaha alizonazo, lakini atambua kuna mahali na limitations, siwezi kwenda hapa. Labda adui ana silaha kubwa zaidi na siwezi. Hiyo ni unyenyekevu. Basi sio kuvaa labda vibaya na nini ili kusema niko mnyenyekevu. No. Wakati mwingine hicho ni kiburi kilichojificha ndani. Sio kuishi basi maisha ya oye hai. Sio kutokusimama katika ukweli. Sio kuto nasema watakatifu, kuna watakatifu wengine walisimama imara. Walikosoa, walifanya nini? Walikemea pale walipopaswa kukemea, lakini walibeba fadhila hiyo ya unyenyekevu. Truth in love. Kwa hiyo si tu kusema kwamba wewe ni duni kuliko wengine, bali kuamini pia hivyo hivyo moyoni. Kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi ni duni tu, lakini kumbe moyoni mwake amebeba. Unasema kuna yule mtu ambaye kwa nje anajionyesha kwamba maskini, lakini kumbe kwa ndani ni amebeba kiburi cha utajiri. Alina nashukuru anatuambia tuko karibu watu 50 tunaosikiliza na kuangalia. Asante, kumbe siko mwenyewe. Lakini mwenyewe vile vile hata kama niko mwenyewe, hata tuko wawili, sawa. Nasema anza kuona fadhila za kila mtu kuwa bora kuliko zako. Usijidai kuwa unaamini hivyo. Jifunze kuliamini kwa dhati. Hii ni muhimu. Kujifunza kwamba wengine, kuna mahali wengine ni bora kuliko mimi. Kuna mahali wengine ni bora kuliko mimi. Kutambua kwamba hili naweza, kuna mwingine utakuja nitakwambia hapana, kwa hili fulani anaweza zaidi, mwenzangu anaweza zaidi. Kuwa recommend watu kwa wengine. Na hii inaondoa ukiwa na hatua hii katika hatua 7, kutambua kuna wengine, jifunze kuamini kuna wengine wanaweza kufanya vizuri zaidi kuliko wewe. Inaondoa wivu, inaondoa dhambi ya husuda. Inaondoa dhambi ya husuda. Nikiwa naandaa hili somo, kuna muumini mmoja alinipigia, ni Muislamu. Ni Muislamu lakini amezoea kuja mahali nilipokuwa nafanya utume. Sasa akapiga simu akasema, Father, nimefika hapa nimeambiwa umehama. Nina tamani unibariki, nina shukrani yangu nataka nitoe. Nikamwambia kuna padre mwingine yuko hapo. Namba yake hii hapa, mtafute akubariki, mpe shukrani yake. Lakini huruka kibinadamu ile nikisema kwamba ingenivuta nimwambie kwamba njoo nikubariki mimi. Lakini ikiwa ni baraka ni Mungu anayetoa, yeyote anaweza kutoa, basi afanye mwingine. Inahitaji unyenyekevu. Inahitaji unyenyekevu. Ingine, badala ya kuwahukumu wengine kuwa chini yako, jifunze kuwaweka juu yako. Hiyo ndio njia ya unyenyekevu. Najifunze, nimesema hapa, jifunze kusifia wengine. Najua kuna watu wengine wanadunisha vitu vya wengine. Nini kukosa unyenyekevu? Mtu amefanya jambo, mwambie umefanya vizuri. Usianze kusema ningekuwepo mimi ningefanya vizuri zaidi. Ni kukosa unyenyekevu. Hatua ya 8, ni vizuri maisha yako ukaendesha kwa kanuni. Usiishi bila kuwa na kanuni au na utaratibu. Wale walio katika maisha labda sisi mapadri na nini, tuna taratibu, tuna kanuni zinatuongoza na nini. Lakini ni vizuri kuwa na kanuni za maisha. Hata nyumbani katika familia ni vizuri kuwa na kanuni za nyumbani. Hizi kanuni zinakuongoza kutokufuata matakwa yako binafsi. Kuna mambo hata kama unaishi peke yako, Wale mnaishi peke yao kina Martha na wenzako hapa. Ni vizuri kujiwekea kanuni zako.
Kuna mambo unasema haya ni kanuni ya maisha niliyojiwekea. Inaweza kuwa kitu kidogo tu kwamba nikiamka nitafanya hivi. Kuwa na ratiba na taratibu zinazokuongoza ni muhimu. Na kuzifuata hizo kanuni kutakufanya ushindwe kufuata matakwa yako binafsi kwa manufaa ya wengi. Kuna mahali unasema mimi nishajiwekea kanuni jambo hili no, na ni kanuni yangu na naifuata. Rules of life is very important. Hatua ya 9 ya unyenyekevu ni kufanya mazoezi ya ukimya. Ukimya. Kuongea tu pale inapohitajika. Nilisoma katika diary ya Mtakatifu Faustina, Yesu anamwambia kwamba wapo wengi ambao wameenda motoni kwa sababu tu ya kuongea sana. Kuongea sana. Unajua ni katika kuongea sana ndipo ambapo tunafika mahali tunafanya dhambi, wakati mwingine tunajikweza zaidi, tunasema wengine, tunaingia katika mengi. Kwa hiyo lazima kufanya mazoezi ya ukimya. Na labda hili nikupe practical tip kidogo kwamba japo mwanzoni itakuwa shida, lakini mjitengee nafasi. Weka saa yako na kusema kwa siku nitatafuta dakika zangu hata 10 tu, 10 za kukaa kimya. Hii unaweza kuwa labda mahali pako pa kimya au mahali chumbani kwako au mahali pengine ambapo utapata ukimya, lakini unasema katika ukimya usifanye chochote, usiguse chochote, ni kukaa kwa utulivu, kwa ukimya. Mwanzoni hizi dakika 10 unaweza kuona ni kama masaa mawili. Kama 10 ni nyingi basi anza na 5. Kama 5 ni nyingi anza na dakika 3 tu. Utaona jinsi ambavyo nafsi yako inahangaika, inahangaika, mawazo yanapita mengi na hivi. Unajua kabisa ndani mwangu bado sijatulia. Na tusipotulia ni ngumu sana kuisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Na tunaambia sauti yake ni ndogo. Ndogo kabisa. Kwa hiyo lazima kujijengea mazoezi ya ukimya. Ongea tu pale inapohitajika. Watu wanaozungumza kupita kiasi mara nyingi si wanyenyekevu. Kwa sababu wanahisi kwamba kila wanachosema ni muhimu kwa wengine kusikia. Sasa leo naongea mengi hapa. Labda na mimi si mnyenyekevu, lakini ili hizi hatua zote tuzifahamu. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba ukimya ni lulu ya thamani sana. Na mambo mengi tumeyakosa au tumeyapoteza kwa kukosa ukimya. Kiswahili nasema kimya kikuu kina mshindo mkuu. Wakati mwingine tumefungua milango ya adui kwa sababu ya kuongea. Na rafiki yangu mmoja anamtaniaga anasema, wewe yani unapata kitu, tunataniana anambia unahesabu vifaranga wakati kuku hajaangua. Tayari umekuwa mwepesi, umeshasema, unatarajia hivi, unategemea hiki, unampa adui. Yule adui hajui chochote tusichokitamka. Nasema shetani hawezi kupredict future, hajui future yako, hajui future ya mtu mwingine yoyote. Anayejua future yetu ni Mungu peke yake. Yeye kwa sababu tu ni malaika na uwezo mkubwa kuliko sisi, anaweza kujua kwa matendo yetu, kwa namna tunavyozungumza, watu tunaohusiana nao, akapredict, lakini hajui chochote. Kwa hiyo ukimya. Na si ukimya tu wa mdomo, ukimya hasa wa ndani. Wa ndani. Ukimya wa ndani. Napenda sasa hivi watu wengi wameanza kutambua ukimya na hivyo kupunguza. Unajua katika mbinu nyingine adui ambayo ametumia katika kizazi chetu ni kutufanya tusipate nafasi na utulivu wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mahali ni kelele, ni kelele. Tuna miziki imewekwa kwenye kila kitu. Sijui paka miwani, saa, ukienda hapa, ukienda ofisini, ukienda wapi, ukienda nyumbani tuna ma TV, tuna maredio, wengine paka machumbani tunapolala. Yaani ni kelele, ni kelele kutwa nzima. Saa ngapi tunasikia sauti ya Mwenyezi Mungu? Wengine nasema mimi sisikii sauti ya Mwenyezi Mungu. Kuna sauti zingine basi unazisikia. Kwa hiyo tuanze kupunguza. Tuanze kupunguza. Na wakati mwingine vile vile kukaa mbali na hizi gadgets zetu. Kiweke hata siku unasema siku unasema leo no to social media. Unajifunga kabisa. Unasema no. Leo nina mfungo wa social media. Mfungo wa kusema leo hapana. Leo nakaa kimya. Na unaona jinsi ambavyo maisha yako yataendelea kukua. Hatua ya 10 inaweza kuonekana ni hatua ndogo. Anasema Mtakatifu Benedict anatuambia kuzuia kicheko na mzaa wa kupita kiasi. Unajua kuna watu wengine wanasema mzaa. Ingawa vicheko na mzaa vinaweza kuleta furaha, lakini pia inaweza kuwa ni njia ya kujitafutia umakini, maarufu na kukosa fadhili unyenyekevu. Kila kitu unakiturn into laughter na nini. Hata mambo ambayo hayahitaji hivyo. Azemi sasa tutembee na uso wa mazishi. Hapana. Lakini kuzuia mizaha. Je, tuko katika kizazi ambacho au nyakati ambazo hata mambo ya Mungu watu wanachukulia tu kwa mzaha. Unafanya utani mahali pasipo pa utani. Hatua ya 11 inafanana na hatua ya 9 ambayo ni hatua ya ukimya. Anasema unapozungumza hakikisha unazungumza maneno machache kwa urahisi na kwa uzito.
Kuwa mtu wa maneno machache ni tendo la unyenyekevu. Kama nasema jipange, yape maneno yako thamani, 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 ili unapozungumza yawe yanazungumzwa yale ya maana. Mtu awe na tamaa ya kuendelea kusikia. Anasema huyu mtu akifungua kinywa chake kinachotoka ni kitu cha kusaidia roho yangu. Nasema mazungumzo ambayo edifying. Sasa mtu akaongea maneno mengi, akaongea maneno mengi, alafu anasema hivi hapa natoka nimepata nini? Hakuna chochote umepata. Ni maneno bure tu. Anasema hatua ya mwisho hii ya 12 tunamalizia hapo. Kuonyesha unyenyekevu moyoni pia katika uwe na unyenyekevu moyoni, lakini pia katika muonekano na matendo yako. Yaani usiwaze tu kwa unyenyekevu, bali ishi hivyo. Usiseme tu, bali uonekane hata kwa matendo yako kwamba kweli huyu mtu ni mnyenyekevu. Hizo ni hatua 12 kadiri ya Mtakatifu Benedict. Nafikiri wote tumezipata. Na mama yetu Maria tunayemwomba katika novena hii anatufundisha na kutukumbusha hivyo. Kwa sababu ya kwanza, Maria alikuwa msikivu, alisikiliza kwa umakini wito wa Mwenyezi Mungu kwake. Anapoambiwa kwamba utakuwa mama wa Mungu, anakuwa tayari, kwa sababu tayari alishajijengea mazoea tangu akiwa mdogo kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, Maria anamruhusu Mungu aweze kuhandle the details, vitu vidogo vidogo kwenye maisha yake. Anasema mimi ni ndio, vinavyofuata Mungu anajua, atavifanyia kazi. Ni unyenyekevu. Nasema wakati mwingine kwa unyenyekevu ni kutaka control ya kila kitu, even to the smallest details unataka control. Tambua kwamba God will provide, Mungu ataendelea kukusustain na ataendelea kukutunza kila hatua ya maisha yako. Mchukulie Mungu kama Maria na neno lake. Mungu amesema ndivyo itakavyokuwa na si vinginevyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni kushukuru, tumetumia karibu leo lisaa kwa mafundisho haya. Basi kama tumebarikiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu na tuwasaidie wengine basi kuweza kujifunza fadhila hii iliyo ya muhimu ambayo kupitia kwayo basi Mungu ametuahidia, na leo tunaibeba hiyo Mithali 22 kwamba aliye mnyenyekevu Mungu amesema atampa thawabu yake hiyo. Anasema nitampatia utajiri, uzima, afya. Mungu anasema kama tukiwa wanyenyekevu, na tunabeba neno lake ambalo tunajifunza kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.